What up, what up? This is Kifaru TV, your home of infotainment. Wantam versus Tutam. The Wantam Brigade, they were in the Shianda region, Western region, na pale Tutam wanasema ambayo inaongozwa na President William Ruto. Walikuwa pande za Mmust waki launch the Shirika Sacco. So many people came from all over the world, all over the nation, just to come and join President Ruto in launching the Shirika Sacco. We had Bwana Wetangula, and also we had Musalia Mudavadi, among other principal and secretaries and cabinet secretaries. Yeah. Ukiona President William Ruto jana alikuwa anasema eti wale wa one term agenda tu ni kusumbua na kupinga serikali. Anasema hawana miundo misingi. Akaongezea eti wao ni kupinga tu one term na hawana track record. What do you think? Na wale anasema ati Gachagua ni one of the politicians ambao eti ni wajinga zaidi. What are your thoughts? Kwa sababu ukiangalia pia sehemu za Tutam walikuwa sehemu za Shianda wakisema ati sasa wao ni wa one term. Anasema PK Salasya anasema we join na kina Natembeya team ili ku make sure that the Luhya team wana make sure ati wao wako serikalini, ati tumefinywa for so long. Ukiangalia pia kijana Cleo aliongea akiongea. So these things of two term on one term, wewe uko mrengo gani? Kumbuka this is Kifaru TV. Sisi hatuna mwegemeo wowote ila tu ni kuwaletea mambo bashara yanavyochipuka. Jana William Ruto, the President of the Republic of Kenya, alikuwa na wale wanasema the chief from various regions, Busia, name them, and all parts of the country. So we are just matter of time because the general election inaenda kufanyika pale tarehe 10 Agosti mwezi ujao. Angalia Gen Z wamechukua kura. Wanasema eti wako kadi for the first time in the Kenyan history. Tunapata Gen Z wana chukua kura. So do you think it's going to be one of a kind of election? Kwa sababu ukiangalia opposition anasema eti ni kumenyana tu na Dr. William Ruto, eti agenda ni kuwa na wawili tu ambao watasimama na yani farasi wakuwe wawili, si eti kina Wajackoyah, sijui Safina Party and so on and so forth, but it's just a matter of time. Let's give them time. Otherwise make sure unachukua kura yako kwa maana kura yako ndio itakusaidia katika hii maisha na basing on the current economic trends, mambo ni mbaya, anasema ni mbaya. Otherwise, without much ado, tutakuwa tunanyongea hapo. Share your thoughts. Je, Ruto na wale wa one term unafikiria vipi? Till I see you again, this is Kifaru TV. Bye for now.